Simba Day.
Ile noma sana.
Sasa mimi nataka kufahamu Hyper One.
Yeah.
Ile Simba Day kwako imekuongezea nini au labda kuna mafanikio gani umeyapata kupitia show ile?
Na da noma sana.
Yeah.
Yani wonderful sana. Kwanza rasmi kwanza mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki. Hiyo nitakuwa ujue.
Ndio.
Yaani mimi ni mwana Simba tena lialia sana kwa watu ambao nakaa nao, naishi nao, nimetoka nimekuwa nao wanajua.
Yeah.
Show ya Simba imekuja na mafanikio makubwa sana kwa sababu hata deals nyingi ambazo nazipata, endorsement ya kufanya kazi na baadhi ya makampuni kama ya vinywaji yametokea Simba.
Yeah.
Mimi kuna mtu anatoka kinywaji fulani aliniambia, bwana, nakupa hii show kwa sababu niliona ulivyo perform Simba Day. So unaona kabisa kwamba kumbe ile show ime mature hivi, imeleta impact hii, okay. Kuna watu nafanya nao kazi kama brand ambassador wa sehemu yao, lakini ni because of Simba Day. After Simba Day nimekwenda kama mikoa kama mitano. Nimekwenda Mbeya, nimekwenda Moshi, nimekwenda Mwanza, nimekwenda Dodoma, nimekwenda na kwa Bukoba, yes, because of Simba Day. So Simba Day ni kama ilinifungulia milango mingi sana.
Sawa sawa. Ilifungua mlango.
At that time nakuja kufanya Simba Day ndio tulikuwa tunaanza harakati kwenye ofisi yetu pale za kuanza sasa na kuona namna gani na sisi tunafanya.
Yeah. Sawa sawa.
Alafu mtu alio ni connect Simba Day, shout out sana kwa Madam Ray Jones. Madam Ray Jones ndo ambaye alini connect kwa, yani alinipambania kwa hali na mali kwenda kuperform Simba Day kwa sababu Simba Day ilikuwa tayari na watu wengine ambao tayari walikuwa washapangwa kwenye management.
Sawa sawa.
Lakini Madam Ray alienda akapenyeza agenda and alhamdulillah Mwenyezi Mungu akabariki. Japokuwa wale watu wa kule ninavyosikia kwa story ambavyo nilikuwa nazisikia kwamba walikuwa mbona hatujai kumuona popote huyu kijana na nini. You see?
Bado kuaminika.
Yani bado hawajaamini, lakini Madam Ray akasema bana, mimi naamini mtakuja kuamini kama ambavyo mimi ninaamini.
Sawa.
So wakati tunafanya mazoezi ile the day before Simba Day tulikuwa tunafanya rehearsal pale Uwanja wa Taifa, I mean kwa Mkapa pale. Ali Kiba alikuwa ni moja kati ya performer ambao walitakiwa kwenda kuperform Simba Day.
Yeah.
So tulifanya naye rehearsal.
Yeah.
So wakati tunafanya rehearsal pale, Ali Kiba kwa sababu ni my boss na nini, alikuwa ananiambia, "Yo man, najua kesho bana utaua na nini na kuna moja mbili tatu," so zile hope. Na mimi nilikuwa nikitazama kwamba da crowd ya watu 65,000. Nikasema nimeshawahi kuperform uwanjani ndio, lakini 65,000, alafu sio tu 65,000, yani kuna watu wako pale 65,000 uwanjani, kuna wale waliosimama, kuna nini, lakini nchi nzima East Africa inatazama tukio hili.
Watching.
Kwa hiyo kuna watu zaidi ya milioni kadhaa wananitazama, inakuwaje? Lakini ndio bwana, haina noma. Nafikiri Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah nitafanya vizuri. So kile nilichokifanya pale, tulikuwa kwenye safari moja, siku moja tunaenda Kizimkazi kwenye issue ya mama, nikakutana na Ahmed Ally Kizimkazi. Alivyoniona ndo akasema, "Hey, mimi si mashine ya kuongea." Nafikiri ile clip pia nilishare kwenye Instagram yangu, akasema sasa kuna hii mashine ya kuhype. Kama ulihudhuria Simba Day naamini ukujutia. Mashine ya kuhype ndio hii hapa. So Simba Day ni moja kati ya platform ambayo ilinifungulia milango mingi sana. Inawezekana hata kuwepo hapa it's because of Simba Day.
Yes, kwa sababu hili swali isingetoka tu kokote. Kwa hiyo it's a big thing.
Ni kweli kabisa.
Traveler, wewe ni mtu ambaye ukikaa hivi na mtu aboeki. Yaani wewe una karakta yako ambayo tayari yani umeshajijenga wewe kama wewe. Sasa mimi nina swali moja. Labda kuna kitu unatumia labda baada ya kupata show au kabla ya kupata show au ni vipi? Au labda kitu chochote tu labda maombi, labda kamnyweso.
No. Hapana. Sasa bana mimi ni funny guy. Alafu bana mimi napenda sana comedy. Yaani mimi bana hata mke wangu, hii siri nakupa sasa. Hata mke wangu ananiambiaga katika vitu ambavyo huwa ukinikosea nawahi kukusamehe kwa haraka zaidi ni kutokana na jinsi ambavyo unafanya comedy sana hapa nyumbani. Kwa kuna muda ukiwa mbali, yani na miss zile comedy kwa sababu mimi napenda zile yani, lakini kusema kuna kitu nakitumia kwenda kwenye show.
Mzee wa vitambo.
Kwanza mimi nao kwenda kwenye show wananijua. Huwa ni nikaa backstage mara nyingi simu ndo rafiki yangu. Yani lazima nitakaa nitampigia wife na ni oh man, bana mimi ndo napanda saa hizi bana. So nipe time kidogo na sinaona naongea hapa naye anapiga. Kwa taju kidogo. Unanielewa bwana?
Soulmate. Bana, shout out kwa mke wa Traveler Bang. Bana mama, shout out sana.
Bwana.
The way you are ni hivyo tu.
Yaani maisha yangu siku zote yako hivyo na Kitu kingine ambacho nafikiri kinanisaidia sana, mimi nimechagua kuwa mwenye furaha, mwenye raha. Yaani mimi napenda raha. Mimi bana kujadili matatizo huwa siwezi. Yaani tukae hapa sasa hivi tunajadili mwanangu, yani tumefeli na nini, mimi huwa siwezi. Kwanza sipendi. Yaani mimi napenda raha. Mimi nataka tukae hapa sasa hivi tunajadili bana vipi yani tumepatia wapi. Changamoto sitaki kuzisikia. Sababu yani nikizisikia zinani stress.
Sawa sawa. Obviously.
Kwa hiyo mimi napenda raha. Kwa hiyo nafikiri kuchagua upande wangu wa raha ndo kunafanya niwe hivi, yani kila saa niko happy, niko fun, nikuchekeshe, tuchekeshane, tupige story, tutaniane, maisha yaendelee.
Sawa sawa.
Spotlight.